Naam, kuna msemo kwamba penye nia hapakosi njia. Usikate tamaa. Tunawatakia kila la heri katika kutimiza ndoto zao. Huenda tatizo la mafuriko ambalo limewahangaisha wakazi wa Namanjalala kwa muda mrefu likakabiliwa kufuatia hatua ya serikali kujenga kingo kando ya mto Sabwani ambao umekuwa ukivunja kingo zake na kusababisha mafuriko makubwa. Serikali imetumia shilingi milioni 40 kukarabati eneo hilo tangu mwaka 2017 na inapania kutumia shilingi milioni 15 kukamilisha mradi huo. Mafuriko katika baadhi ya maeneo ya Namanjalala, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, yamekuwa kero, huku wakazi wakiitaka serikali kuendelea kuweka juhudi kukarabati kingo hizo.
Maeneo yalikuwa kitambo yanafurika katika ukulima wakati wa kiangazi. Kwa sasa tunapozungumza, mto Sabweni uko chini kidogo, lakini vijana wanafanya pumping ya maji kupeleka mashambani mwao. Nimeona kuna watu wanapanda miti kwa embankments katika zile base za dikes. Huo ni kuharibu dikes zetu, kwa sababu tuna weaken zile embankments, na kuna uwezekano kwa yale mafuriko yakija, mto Sabweni maji yakitoka kule Mount Elgon yatakuja yapate nafasi kuanza kuharibu zile dikes zimetengenezwa.
The major problem here is flooding, and these floods comes when there is long rains during the months of June to August, and the water splits out and affects the constituency or the farmers of this place.
Nimekaa hapa zaidi ya miaka 20, lakini hii maji imeniadhiri.
Wakazi wa eneo la Mapino, Rombo, Kajiado Kusini.